Jengwa na nini? Vitu gani unapenda kuviona kwenye YouTube? Vitu gani unapenda kuviona kwenye Instagram? Vitu gani unapenda kuvisikia? Hivyo vinajenga nafsi hiyo au vinaiharibu? Si gani unaweza kupona katika hukumu ya dhamiri? Ni kitu gani kinaweza kufanya usiwe mtu mwenye hatia? Maana yake kitu cha hatia, hatia inapokaa moyoni mwako inazidi kukunyonya, inazidi kuufanya Ukristo wako kuwa duni. Na ndio maana utamkuta mtu alikuwa amechangamka, amejawa nguvu za Mungu, anatembea akinena kwa lugha, wakati mwingine anasema Yesu ni Bwana, lakini baada ya muda fulani unamkuta yule mtu amenywea, amekonda kiroho, hawezi hata kuja kanisani, anakwepa kwepa, tayari ameruhusu uchafu kuwa mwingi. Kwa hiyo unakuta mtu amechoka, mtu amekonda kiroho, hata ukimwambia Bwana asifiwe anasema hmm. Wengine hata Bwana asifiwe hawaitiki. Wanahukumiwa na mpaka shetani anawafuata nyumbani. Anasema kama umeokoka, mbona fulani amefanikiwa, mbona wewe hamna kitu? Kama umeokoka, mbona madeni yamekuzunguka? Kama umeokoka, mbona ulikasirika? Kama umeokoka, mbona hivi na hivi? Shetani anakuhukumu tu, anakufuatilia. Lazima tuwe watu ambao tunajitakasa ili kuondoa uchafu, kuondoa vitu vinavyotuletea makando kando. Unajua kilichomfanya yule mwana mpotevu apate kibali kwa baba yake ni nini? Ni toba, ni kujitakasa. Kitu kilichomfanya yule mwana mkubwa asipate chochote ni nini? Ni ile roho ya kujivuna, kiburi. Ah, mimi ni safi kuliko aliyekimbia. Ameenda tena, akimsikia habari zake huko mtaani, oh, ameharibikiwa. Sasa nisema mambo unalotaka kuombewa, labda umekuja hapa umehitaji maombezi na unataka Bwana akutendee, basi ufike hapa mara moja. Kila roho ya mapepo iliyotumwa katika maisha yako ikaondoke. Kila roho ya vifungo iliyotumwa kwako ikaondoke. Kila roho ya uharibifu iliyotumwa kwako ikaondoke katika jina la Yesu. Mungu wa uzima ayatawale maisha yako, ayaponye maisha yako, akuponye, akutane na wewe. Nguvu ya Mungu itembee juu yako, ishughulikie maisha yako, kusiwe na uonevu tena. Magonjwa ondoka, magonjwa ondoka, magonjwa ondoka, magonjwa ondoka kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba mkono wako uweza ukaguse kila mmoja, ukaguse kila mmoja, ukaguse kila mmoja kulingana na mahitaji yake. Unayaona mahitaji yaliyonayo, unayaona mahitaji yaliyonayo, unayaona mahitaji yaliyonayo. Ninayagusa kwa imani kwa jina la Yesu. Apokee, apokee, apokee kila hitaji analohitaji, apokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Shuhuda. Imekuwa kama wiki 2, nina shuhuda mbili. Ya kwanza kama wiki 3 imepita. Niliumwa na matezi. Sasa mimi nauguza matezi nikijua ni matezi. Kumbe sio matezi. Nikakaa kama wiki 2 siponi. Baada ya wiki 2 kitu kikapasuka kutoka huko kwenye ulimi ule mdogo. Muda nikasikia kichefuchefu. Nikamwambia nasikia kutapika, nikamwambia tapika. Nikamwambia nikatapika, sikutapika yale maji tena. Nilitapika kitu kama mafuta yameganda. Alafu nikatapika kitu kama nanasi. Nikatapika yale maji hayakutoka. Ilitoka kitu kama nanasi, alafu wakati natoka inanikwangua koo kweli. Saa 8 nikaenda kanisani. Nikaomba, tukaomba saa 8 ilipofika ile kujaa tena tumbo hamna. Sikumeza kidonge chochote zaidi ya kumwomba Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa uponyaji. Zaidi ya yote hayo ni Mungu. Nitamtolea Mungu wangu shukrani wiki ijayo.
Yesu asifiwe. Na amani. Tupungiane. Amina. Kipekee napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu ya zawadi ya uzima aliyonipatia na sababu leo nimeweza kusimama mbele zenu. Amina. Si kazi rahisi. Amina. Pekee napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya makuu aliyonitendea juu ya maisha yangu, na kwa namna kipekee napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu ameniongoza katika kipindi chote cha elimu yangu ya secondary level. Napenda sana kumshukuru Mungu, kweli haikuwa rahisi kwa takriban miaka 5. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu ameniongoza na alinisaidia hata katika wiki za mitihani ya taifa. Hakika haikuwa rahisi. Kuna panic nyingi zilitokea, saa ingine unajikuta unaumwa, lakini napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu kwa maombi yenu na sadaka zenu juu yetu tumeshinda. Amina. Na pia napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya matokeo ametenda sawa sana mapenzi yake. Jina la Mungu libarikiwe sana.
Yesu asifiwe. Amen. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ambayo tuliyafanya mwaka jana, mwisho wa mwaka. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya yale maombi, kwa kuwa tarehe 17 tulimaliza, lakini kuna jambo ambalo lilikuwa limetokea kabla ya kipindi hicho ambapo tumefanya maombi. Kipindi ambapo sisi tulikuja kikazi huku Karatu, kuna fedha fulani ambayo tulipaswa kupewa. Japo wakati tunalipwa tulikatwa kama asilimia 40 ya fedha ambazo tulipaswa kulipwa. Na mimi kabla, wakati walipotukata hela, ni kweli tulikubali tukapokea kile kiasi, lakini nikasema kwamba pesa yangu haitaibiwa. Kwa sababu yani moyo wangu hauna amani na pesa yangu kuchukuliwa. Na nikasema hamna shida, hilo jambo tulishamwachia Mungu. Katika harakati za kufuatilia, namshukuru Mungu mpaka wiki iliyopita wote wamelipwa fedha zao zote. Nitamtolea Mungu sadaka ya shukrani.